Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tutakuwa na mambo mawili kama sio matatu, lakini jambo kubwa ni kutokuonekana kwa siku ya tatu leo kiongozi wetu ambaye ni afisa wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini au kanda ya Nyasa, ndugu Mdude Nyagali. Na tutaanza kwa kuelezea huyu Mdude Nyagali ni nani. Inawezekana watu hawamfahamu sana, haswa wale ambao hawako kwenye mtandao. Lakini kabla ya kuanza hayo, kwanza niwape pole wanahabari wote kwa msiba mkubwa ambao umeipata tasnia ya habari nchini kwa kuondokewa na mmoja wa nguli wa habari, ndugu Reginald Mengi. Kwa hiyo niwape pole sana kwa msiba huo mkubwa, na kama chama, kama alivyosema mwenyekiti wetu, tuko pamoja katika hilo na tunaamini tutashiriki pia kwenye msiba wake. Ndugu zangu, huyu Mdude Nyagali ni nani? Ndugu Mdude Nyagali alizaliwa tarehe 25 Agosti mwaka 1987 katika kijiji cha Isongole, wilaya ya Ileje, leo iko mkoa wa Songwe, wakati huo ilikuwa mkoa wa Mbeya. Na Mdude kwenye familia yake alizaliwa na ndugu zake, lakini bahati mbaya ikatokea mfarakano kwenye familia, baba akaondoka kwenye familia, Mdude akawa amelelewa na wajomba zake na kusomeshwa. Kwanza alilelewa na mama yake, baadaye mama yake alipofariki akaenda kwa wajomba, wajomba wakamsomesha mpaka kidato cha pili, wakakosa nguvu ya kuendelea kumsomesha, akalazimika kuacha shule. Mdude ni kijana yatima. Alipoacha shule aliamua kwenda kujitafutia elimu zaidi. Alienda nchi ya Kongo, akaenda kwenye chuo cha kompyuta, na leo ni fundi, ni mtaalamu wa mitambo laini ya kompyuta software, na ofisi zake ziko Vwawa kule mkoa sasa wa Songwe. Ndugu Mdude mara ya mwisho kuonekana kwenye mtandao ilikuwa juzi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 5 saa 12 na dakika 37 jioni ndio alitoweka kwenye mtandao. Nini kilimtokea Mdude? Siku ya Jumamosi majira ya saa 12 jioni akiwa ofisini kwake Vwawa, alivamiwa na watu ambao walienda na magari mawili, moja ni Land Cruiser VX na jingine ni Nissan Patrol. Watu hao walifunika nyuso, wakaingia ofisini kwake kwa nguvu, na kabla ya kuingia walikutana na kijana mmoja aliyekuwa pale nje ya ofisi yake. Kwa leo hatutamtaja ni nani kwa sababu ni shahidi muhimu wa hilo tukio. Wakamkamata yeye kwanza yule kijana, baadaye yule kijana akafanikiwa kuwatoroka. Kwa hiyo yupo na tunamfahamu na ana uwezo wa kuja kuelezea tukio kadiri muda utakavyo kwenda. Sasa baada ya Mdude kukamatwa na hawa watu, waliingizwa kwenye moja ya hayo magari na wakaondoka naye. Ofisi ya Mdude iko karibu sana na benki ya NMB, ni kama mita 10, unavuka tu barabara ng'ambo ya pili. Nafahamu ofisi ya Mdude ilipo, pana benki ya NMB, lakini upande wa kushoto, kwa sababu yuko ng'ambo ya pili ya barabara, Kama unaelekea Tunduma, ndiko yaliko makao makuu ya polisi mkoa wa Songwe. Unavuka petrol station moja tu, makao makuu ya polisi ya mkoa wa Songwe yapo, ni kama mita 150 tu. Kwa hiyo purukushani yoyote tulitegemea kwamba lazima polisi watakuwa wanajua au polisi wa doria. Makao makuu ya polisi haiwezekani yakawa tu hayana kachero wakati wowote. Huwa kunakuwa na makachero ambao hawavai nguo za kipolisi. Kwa hiyo mazingira ni hayo ambayo Mdude alikamatwa. Baada ya kukamatwa, chama kilifanya nini? Kwanza tulituma viongozi wa chama wakaenda polisi kwenda kutoa taarifa. Juzi Jumamosi, katibu wetu wa chama ndugu Hamisi Kaliembe, ambaye bahati mbaya haishi pale Vwawa mjini, tukio limetokea jioni, aliweza kufika polisi majira ya saa 7 usiku Jumamosi hiyo hiyo, akitokea kijijini anakoishi au alikokuwa. Polisi wakamwambia hatuwezi kufungua jalada, njooni kesho asubuhi. Wakaenda jana Jumapili, polisi wakawaambia hawawezi kufungua jalada, njooni baada ya masaa 24. Wakalazimika kwenda jana jioni majira ya saa 1. Polisi Vwawa wakawaambia hatuwezi kufungua jalada hili, jambo liko kwa wakubwa, OCD hayupo, kwa hiyo njooni kesho kwa ajili ya jalada la uchunguzi. Leo asubuhi wamekwenda, na tunapozungumza hapa wako ofisini kwa RCO wa Songwe. Lakini vile vile juzi hiyo hiyo mbunge wa Mbozi ndugu Pasco Haonga aliongea na RPC wa Songwe akampa taarifa za tukio. Katibu wa kanda ya Nyasa ndugu Emmanuel Masonga aliongea na RCO wa Mbeya na RCO wa Songwe juzi hiyo hiyo majira ya saa 1 jioni akawapa taarifa ya tukio. Kwa sababu tulijua kwamba kama ni watu wanafanya uhalifu basi ni ama watapitia Mbeya au watapitia Songwe kupitia Tunduma, maana ile barabara iko moja tu. Utazunguka lakini utajikuta unarudi tu, utaenda mpaka Kamsamba, itabidi urudi Tunduma, hakuna njia nyingine inayotoka. Na ninazungumza mimi nimekuwa kwenye kanda hiyo kwa zaidi ya miezi 4, nimeenda karibia kata 80% kanda ya Nyasa. Kwa hiyo ninafahamu jiografia ya Nyasa. Lakini sasa ndugu zangu, kwa nini tunafikiri na tunaamini kwamba tukio la Mdude polisi au dola inahusika? Naomba niwaeleze kwa kifupi ili tuweze kuelewa. Mdude Nyagali mwaka 2016 tarehe 26 Agosti, Mdude Nyagali alikamatwa akiwa ofisini kwake na pakawa na mtiririko wa matukio. Kwanza akapelekwa kituo cha polisi Vwawa, akaingizwa kwenye chumba cha mateso almaarufu kinaitwa Guantanamo, kiko polisi Vwawa. Na ninazungumza mambo ambayo yako mahakamani, wala msiwe na mashaka kwamba hizi taarifa ninazowapa ni za kuokoteza. Nitawaeleza mtiririko alafu nitawaeleza taarifa zikoje. Alipopelekwa Guantanamo akateswa sana. Kwanza walimtundika juu na kumwekea jiwe kubwa kifuani, tofali, akiwa amefungwa miguu na mikono kwenye hicho chumba cha polisi. Tarehe 28 Agosti mwaka 2016 Mdude alisafirishwa akapelekwa kambi ya FFU Mbeya tarehe 28 Agosti mwaka 2016. Tarehe 29 Agosti mwaka 2016 alisafirishwa usiku usiku kutoka kambi ya FFU Mbeya akaletwa Dar es Salaam na aliletwa kituo cha polisi Oysterbay Dar es Salaam.
Na alikaa Oysterbay kuanzia tarehe hiyo 29 akiwa anateswa na bila kupewa matibabu. Mkumbuke Vwawa alipokamatwa aliteswa sana mpaka akapoteza fahamu. Ameletwa Oysterbay bado ni mgonjwa, wakaendelea kumshikilia na wakaendelea kumtesa. Ilipofika tarehe 29, tarehe 30, Mdude Nyagali alichukuliwa na watu ambao sio polisi akiwa kituo cha polisi Oysterbay, akapelekwa eneo ambalo halijui, akateswa kwa masaa mawili na hali yake ilikuwa mbaya na alikuwa hajapata matibabu. Na siku iliyofuata aliteswa kwa masaa 9 na watu hao hao waliomfuata Oysterbay wakamchukua kwenye gari, wakamfunga kitambaa, wakampeleka kwenye kambi ambayo hajui ni wapi, akateswa sana. Ilipofika tarehe 13, ilipo hiyo tarehe 15, no, baada ya kuteswa hiyo tarehe 30, hali yake ikawa mbaya sana. Wakalazimika tarehe 1 kumpeleka Mdude Nyagali hospitali ya Mwananyamala ambako alitibiwa kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2016 mpaka tarehe 13. Kwa hiyo kwa siku 13 huyu mtu alikuwa anatibiwa hospitali ya Mwananyamala chini ya uangalizi wa polisi. Hakukuwa na mtu mwenye taarifa kwamba Mdude yuko wapi. Sio ndugu zake, sio sisi chama, hatukuwa tunajua kwamba yuko wapi, kwa sababu alipochukuliwa alichukuliwa kimya kimya. Mdude ni mtu anayefanya biashara, watu wakajua labda ameenda kwenye biashara zake, kumbe amekamatwa na anateswa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.